Tulikuwa kwenye breki kidogo ingaraigua. Sasa tumerudi ghafla kama chafya. Tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, ni kweli wanaume wanaofuga rasta na kujenga misuli wanafanya hivyo ili waweze kupata wanawake wa kizungu?
Mimi mbona nimeona wajajiaka hata msuli wamesuka tu rasta.
Kuna wengine nakuta inatunisha hapo kama vitonge ya ugali ili apate wanawake wa kizungu, lakini ni watu wanasema, sio mimi nimesema. Sija kanikamata kule pale.
Shauri yako ndio maana yake huko Arusha bana.
Sioni kama labda mtu anafanya hivyo kwa sababu ya kitu fulani, nategemea, lakini ninavyochukulia mimi, mtu tu anaweza akapiga tu mazoezi yake, gym yake, at least mwili misuli ikafiti haraka haraka, basi ikawa tu sehemu moja wapo mazoezi yake amefiti. Nakuta labda mtu labda anapenda hiyo fashion ya rasta, akasokota dread yake nzuri akabana, ama ikawa ukachia kama kwako Masai, maisha yakaenda.
Wewe unamchukuliaje mwanaume ambaye anasuka rasta, anaweka rasta?
Mimi namchukulia kawaida tu, yaani namchukulia kama mwanaume alionyoa na aliokaa tu kawaida, basi namchukulia hivyo, simchukulii tofauti yoyote ile.
Mi nafikiri kitu chochote ambacho unaona kinafaa kwa matumizi au kwa ukaaji wa mtu, kama hakitamuudhi mtu mwingine, ni interest za mtu.
Dhana hiyo imetokea wapi kwamba wanaume wanaofuga rasta wanafuga kwa sababu wazungu wakiwaona wanapenda, oh, wanasema wanazipenda zile nywele.
Shallow minded za watu tu, sio kwamba ni kwa ajili ya apate mwanamke wa kizungu. Hapana, ni mawazo finyu ya watu tu. Watu hawajakaa wakafikiria vizuri.
Hapana, wengine mi najua wanafuga rasta kwa sababu ya fashion, lakini wengine wanafuga kwa itikadi fulani, kwa sababu wengine wanadai ukiwa na watu wenye rasta wanadai ni watu watulivu, ni watu wa amani. Kwa mtu akiwa na rasta anahisi ni rahisi kupata mwanamke wa kizungu na nini. Kwa mfano, umesoma umeishia darasa la saba au kwenda shule kabisa ukafuga rasta, hujui lugha yoyote, utampatia wapi mwanamke wa kizungu?
Unaelekea sana na vidole hivi kama unacheza karate.
Hiyo sio rahisi kupata. Yaani mara nyingi mtu anafuga rasta kwa ajili ya fashion.
Rasta inategemea tu na mtu kutokana na mimi labda. Inatokana labda na mimi kule kwetu wanafuga rasta. Na mimi kwa hiyo nashikilia hapo hapo.
Sasa wana anashindwa kusangaa kwa nini watu ambaye wana wanawake, naona watu wanasema wanawake watu wenye wanawake wa kizungu wengi sana wanakuwa na rasta, wanakuwa na rasta, wanakuwa na rasta. Kwa nini inakuwa hivyo?
Mimi mwenyewe nikiangaliaga magaidi wale wanaotembeza wazungu wengi wanakuwaga na rasta. Na mimi nikawa mfumo huo kweli nilikuwa nawaza hivyo kwamba ukiwa na rasta labda pia unaonekana kwa mzungu unaonekana labda ni sijui, lakini hivi ndivyo nilivyokuwa nafikiria.
Unaona? Tunateremsha abiria na mada yetu inaendelea kama kawaida.
Iza mimi ninavyofikiria kwa mawazo yangu, wanavyoona zile rasta na yeye mtu jinsi alivyo, wanafikiria labda ni mtu mpole, mkarimu, kama imani yake inavyomruhusu. Kwa hiyo ndio maana wanakuta yani wanakuwa hawana kipingamizi, yani wanakuwa wanawapenda.
Wewe ulishawekaga rasta ukafuka tu.
Hapana.
Watu wanaowapenda wazungu wanapendelea wawe na marasta ili wapendwe na wanawake wa kizungu, kwa sababu anaona kama vile mzungu nywele zake ni ndefu, na yeye anaiga kwamba aonekane kama mzungu.
Sina elimu sana juu ya hao watu, lakini nafahamu kuna wengine ni dini. Nimewahi kukaa na watoto wa namna hiyo, hata kunyolewa kwa hawanyolewi, ni dini, imani. Sasa labda tuache hao wenye imani, tuangalie hao wengine wanaoiga, pengine wamemwona Masai kama wewe hivyo, labda huenda kuna kitu naye kavutiwa naye akaamua kufanya hivyo.
Kila siku lazima tukupe kitu ya kukufurahisha. Mada yetu tunaweka kachumbari, twende tukacheke kidogo kwenye kona ya kichekesho.
Hivi rafiki yangu wewe Masai, malengo na hizi nywele, malengo yako nini kwanza?
Nyele hiji we acha, we si unaniona hapa?
Maana naona kila siku mimi nakusokota.
Hapa sina hata mwezi. Ulaya.
Hapa yenyewe sinaona ndugu yangu.
We. Vipi moyo kama unakaa umeanza kuanza muda mrefu. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nasikilia situ amana ngiraidwa wewe nikuja hapa ni nifurugu.
Vitu gani hizi nywele zitakutia uchizi kila muda wafaa mambo kusokota dread.
Kisha sasa hata kwacha nakamata semeji yenu moja.
Kuna mtu anafaa mambo kusuka dread, ujue anaogopa kuchana nywele. Unaenda wapi sasa?
Nina maneno yangu nasikilia kwenye kichwa.
Awilo Longomba alinyoa hizo akapigwa upala mwisho wa siku.
Kuna moja hapa inakamatana, nifurutie.
Angalia muda wote wanakaa wanafaa tabu.
Nifurutie kule nikamatana. Ah, wewe sina furuta, nafuruta kwa nguvu.
Zitakutia ujinga hizo muda wote wanafaa mambo.
Sasa wewe inakwambia pole pole nafuruta kwa nguvu kwa nini? Aya, anacheka bwana pale. Basi katisha kwanza kucheka kwa sababu mada yetu bado inaendelea.
Hao tu wanaofikiria hayo, hebu waache kufikiria wanaofikiria, yaani waache tu, yaani waache kufikiria wanaofikiria. Hivyo tu inatosha.
Bwana, mimi na rafiki yangu alikuwa tunamuita mpaka tulikuwa tunamuita Rasi.
Yeah.
Inapata mwanamke akisema. Mwanamke inaenda Ulaya, akamwacha kwa muda fulani, inasafiri tu fasita. Na akapata mama tena hapa wa Kitanzania mwenzake. Mama inaela akamchukua ile, akakaa naye. Kila kitu anataka yule Rasi anapewa. Siku moja akaambiwa, toa hiyo nywele sitaki nikuone naye. Akatoa. Yule baada ya muda yule mama akamwacha, akamwambia kuanzia leo mimi na wewe basi. Ile mwanamke ya kizungu kuja akamkuta kichwa inakuwa ndogo kama ndulele, nywele hakuna, akasema sikutaki. Sasa hapo si anapata hasara hiyo.
Kapata hasara. Naona kwa hiyo vitu hivi vipo.
Mtaji wake inaondoka.
Nini kifanyike kaka pale?
Lakini kweli mi naona kama vile haimaanishi kitu chochote, kwa sababu mi naweza tu nikapendelea rasta kama za huyo hapo, na mi namuiga tu na mi nasuka tu kawaida.
Kwa nini kifanyike sasa ili wewe usiniige?
Hii sana.
Ili sana hii sana ya kusema ukionekana umeniiga, watu waseme wewe unafanya hivyo kwa sababu ya kutaka mwanamke ya kizungu. Nini kifanyike sasa?
Kwa kweli hapo inabidi tu tuangalie angalie.
Tuangalie angalia wote ingia pale.
Cha kufanyika tu ni watu waondoe hayo mawazo potofu kwamba unaweka rasta labda ili upate mwanamke wa kizungu. Mwingine tu ni style tu umependa kuweka.
Masai, umesikia?
Niana etio. Nisikia
Lakini unajua pale asubuhi tulikuwa pale nje, tulikuwa tunaongea na vijana, walikuwa na mtazamo tofauti kidogo.
etio. Etio. Walikuwa na tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Wenyewe walikuwa wanasema kweli kabisa.
Kwa sababu wakasema kwamba kila mtu anatengeneza rasta ili apate mwanamke wa kizungu.
Mwanamke wa kizungu.
Tena anapita karibu na wenyewe pale na samilia kila saa ili aitwe
Na inaonekana kwamba ninategemea watu wanakaa wapi. Nyie mnapokaa labda inaelekea kwamba vitu kama hivyo havitokei sana.
Alimo ya.
ndio.
Wale wanapokaa vitu kama hivyo vinatokea, kwa hiyo wana elimu kwenye hiyo. Ndio maana mzee ulisema sina elimu, sina elimu.
Ndio. Sana elimu naye.
Ya, sasa ningesemaje?
Samahani sana, sina elimu. Ni kweli Masai.
Nakwambia
Lakini niulize, kuna wengine ni dini. Hata nimewahi kukaa na watoto wa namna hiyo shuleni, walikuwa hata hawanyoi.
Ndio.
Ukimnyoa unatafuta kazi.
Ndio.
Ile ni dini kwao.
Ni kweli.
Sasa wale kwa tuliwaelewa hivyo, tukawachukulia hivyo hivyo. Sasa hii niyosema sina elimu sana juu ya hii, ndio nimeanza kusikia hivyo. Kuna watu wanafanya hivyo wapate wazungu, na kama ndio hivyo, unajua sisi sijui ndio Waafrika sijui ndio wazungu wanaweza wakafanya hivyo, sielewi. Lakini mara nyingi sisi Waafrika tumekuwa rahisi sana kuchukuliwa.
Ni kweli.
ndio. Sasa
Tunachukuliwa na tunaigaiga vitu hivi vya kuiga sio vizuri wakati mwingine.
Kweli.
mimi nilifanya niliweka nywele kwa sababu sisi tunakuwa na ile asili ya simba.
Masai.
Kwa sababu simba wa kiume inaweka inakuwa na manywele, simba wa kike inakuwa hamna nywele.
Ndio maana.
Sasa ndio nakuta sisi wa Masai mwanaume ana nywele, mwanamke anapiga kipara na melenyeta kama mesa kamari.
Okay, na Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja wafanye.
Wale pale. Tupa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook, na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo. Tunaweka ramani yetu hapo utakuwa wapi. Na kama unataka kuja Arusha, hoteli usiache kufikia Akwilini.
Akwili?
Akwilini.
Ongea vizuri ili waisikie.
Akwilini inaandikwa Akwilini.
Kuna huduma nzuri.
Huduma safi, milango yake ni kioo mpaka na ile ya milango makati ya kupita. Nikaona kama ni kuna mtu anakuja mbele nafanana na mimi, nataka nipisane naye, kumbe ni mimi mwenyewe najiona dabali dabali.
Basi na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni mwana Minibuzz. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Arusha. Mada yetu ijayo nasema, je, hali ya vitabu mashuleni ikoje? Tuingie mtaani kusikia maoni ya wananchi.
Tuseme kama tuko wawili, kitabu kinawekwa katikati, kila mtu anaangalia.
Kitabu kimoja kilikuwa inatumia mtu mmoja.
Inategemea na standard ya jinsi vitabu tunavyotumia shuleni.
Na pia yani uaminifu wa walimu kutupa sisi vitabu na unakuwa unapungua, maana wengine tunaambiwa tunachana nini.
Iliniathiri kwa sababu kulikuwa kuna ung'ang'anizi katikati ya kugombaniana pale, nani anaenda na kitabu, hasa inakuwa yani iliniathiri kiukweli.
Naona ni kama vitabu havitoshi. Kwa hiyo tungeomba wangetuongeza vitabu ili wote wanasoma angalau hata kila mtu cha kwake, sio kwa magrupu.
Nakumbuka tulikuwa tunashare kitabu kimoja ndani ya darasa, tulikuwa wanafunzi kama wanafunzi 79 darasani.
Baada ya hiyo basi pop, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, kama unashindwa kutazama kipindi yetu kwa sababu ya muda ama ulikosa tu, ulikaa bahati mbaya umeme ikakatika, ukashindwa kutazama, ingia kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania, bonyeza hiyo radio, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tukiwa Arusha tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa.